Okay, sio muda mrefu sana ulikuwa kwenye matatizo na umepata deal as watu wakawa wanahusisha kwamba labda zile issue ndo zimekufanya kuingia huku.
Hapana, hapana, hapana. Matatizo yalikuwa matatizo, nadhani mliniona pale, na kama hivyo nilivyosema sipendi kuyazungumzia, yani nimeshafunga huo ukurasa na deal ni deal.
Yamekuvusha lile limekupelekea uwe mkomavu kiasi gani?
Oh, aisee, kwa kiwango kikubwa sana, kikubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Changamoto siku zote wanasema dhahabu, ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto, iunguzwe, ichafuke, almasi utaichimba. Kwa hiyo ili upate kitu kizuri lazima kuna vitu upitie, upate experience, ujifunze, umeelewa eh? Uthamini kile ambacho utakipata kwa mara nyingine. Yeah.
Okay. Umeeleza pale kwamba umesharudisha nyumba na kuna baadhi ya vitu vingine sasa hivi talaka bado unafuatilia. So far ilikuwa ni ngumu sana kurudisha kitu ambacho ulipewa?
Ah, hapana, ni taratibu tu. Haikuwa ngumu, ni taratibu. Japokuwa ukiwa kama mwanamke labda umemaliza miaka kadhaa na mwenzio, yeah, ni kuna kaugumu fulani, labda una watoto unawafikiria, lakini wakati mwingine yani ukimtanguliza Mungu kwa kila kitu, kila kitu kinakuwa chepesi, kigumu kinakuwa chepesi.
Umejifunza nini kwenye sakata kama lile? Lazima
Nimejifunza tusikremishe maisha. Tusikremishe yani kwamba hiki ndio hiki. Wakati wowote vitu vinaweza kubadilika.
hakuna namna yote mmewasiliana na mtalaka mwenzako ambaye mnataka mwachane, labda kujaribu kuweka sawa, kwa sababu alisema bado anakuhitaji.
Mimi nisingependa kuzungumzia, yule ni baba wa watoto wangu, yani namheshimu kwa hilo, kwa hiyo nisingependa sana kuyazungumzia mambo yetu. Hayo ya kifamilia yatapita.
Okay, so far biashara zinaendelea. Ikitokea mtu anataka kuoa sasa hivi na
Kwa kweli swala la ndoa hapana kwa sasa, na zaidi ya yote na focus kwenye biashara. Mimi nataka deals tu ziingie, naomba Mungu nifunguke kwenye kazi zaidi.
Kwa hiyo watu walikuwa wanasema kwamba unaenda kuolewa, ilikuwa sio kweli.
Hapana, hapana, sina za urembo.
Lakini kuna wale una pete na nini bwana.
Vidole vya pete ni hivi.
Okay.
Yeah, jimbo tu lina mgogoro.
Okay, so
I'm single. Jimbo lina mgogoro, lakini anytime litakuwa sawa.
migogoro lakini naishaga.
Aisee, kuna kipindi ukiwa unaona migogoro haishi. Kuna watu wako standby kwa ajili ya kufuata majimbo yenye migogoro. Yaani wanaamini hayo ndo yenyewe. Kwa hiyo unaacha tu.
Wanakuja lakini.
Naomba nisizungumzie hayo please.
Okay, shukran sana kwenye majukumu mapya ya kikazi.
Asante.
So unawaambiaje wanawake ambao wanapambana na wao wanapitia changamoto kama hizi? Unawaambiaje sasa? Maana wengine wanasema kutoka shida, wengine wanapigana na nini, huko maisha yanakuwa magumu, kutesana.
Mimi naomba niwaambie wanawake wenzangu wa Kitanzania haswa, kupambana kwa mwanamke haswa ukiwa una haki kwenye masuala yako ya ndoa, unapokuwa umeona umeshindwa, usikae, kwa sababu tumeona watu wengine wanapitia changamoto za kupigwa, udhalilishwaji, wanaona labda hayo peke yake ndio yanaweza kuwafanya wakatoka. Kuna matatizo mengi ambayo yanaendelea kwenye masuala ya ndoa, especially kwenye kisaikolojia zaidi. Yanaweza kufanya ukapata depression, ukapata vidonda vya tumbo, ukapata pressure. Yale usiakalie chini. Mwanamke unaweza, mwanamke yoyote anaweza kusimama. Iwe kuuza vitumbua, iwe kusimama barabarani ukasema unauza karanga. Kuna wanawake wanauza vitu mbalimbali kwenye madaladala, kama mnaona mtu kafunga mwenyewe pale karanga sijui nini. Wale wote ni wanawake ambao wanatafuta kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo usiangalie ni ukubwa, nitaweza kwa ukubwa huu au nitaweza kwa udogo huu. Mimi naamini mwanamke ni kiumbe ambaye Mungu amempa power.
Lakini wengine wakasema kuacha mali nyingi, utajiri ni ngumu sana kwa wanawake.
Maisha sio mali na maisha sio utajiri. Yeah, amani ndio kila kitu kwenye maisha. Mimi ni
Mimi kwa binafsi ningependa kufahamu hilo, lakini pia kuna chokochoko kwamba tayari ushaondoka kwenye nyumba ambayo ulikuwa ukiishi wewe na familia yako na watoto.
Okay.
Pia watu wangependa kufahamu ukweli ukoje, ili wajue Queen kweli yuko kama ambavyo tunasikia. Kwangu mimi binafsi ningependa.
Okay. Unajua tunawaheshimu sana waandishi wa habari. Sana sana. Na nilisema kwamba sitazungumzia masuala yoyote ya familia, lakini pia kuna jinsi ambavyo naweza kujibu ili nisiwe nimewakosea. Kwa upande wa talaka bado sijapata talaka. Nadhani sio kesi kusema kwamba umepata au hujapata, lakini iko kwenye process, naamini itanifuata niliko.
Sawa. Na kwa upande wa nyumba na kuhama, yes I'm out, na nimeshaachana na hiyo nyumba, niko na familia na watoto wangu sehemu nyingine, napambana na maisha na naamini tutafika tulipopangiwa na Mungu kufika.
Amen.
Kwa sasa hivi namtanguliza Mungu mbele, lakini nafanya pia kazi kwa bidii.
Inshallah.
Yeah.
Asante.
Naitwa Mohamed Musa Habari Leo. Huyu bwana kataka kujua kuhusu, mimi nataka kujua tu kuhusu usalama wako, make nao tuambie kidogo usalama wako uko sio mzuri.
Yeah. Yeah.
Vipi kuhusu usalama wako sasa na vipi kuhusu jeshi la polisi inaendelea kusaidia kuhusu usalama wako?
Ndio. Labda mimi naamini kwanza mlinzi mkuu ni Mungu. Kwa hiyo niliomba kweli msaada. Serikali inajua nini imefanya na inajua nini inaendelea kufanya. Wakati mwingine pengine watu wanafanya vitu kwa siri. Inafika mahali unaamua labda kuishi kwa wasiwasi, lakini kuna muda unafika unasema hebu ngoja niishi alafu nimwachie Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kibaya au kizuri kitanipata, naamini Mungu atakuwa amekiruhusu.